Kwaje mchezo ulikuwaje kwako, unazungumziaje mchezo?
Ya, nashukuru Mungu tumemaliza mechi pia salama. Ni jambo la kumshukuru Mungu japo tupoteza matokeo, kupoteza mechi. Ni sehemu ya mechi inatokea hivyo.
Mlikuwa mna mwendelezo mzuri hivi, Yanga kuchafua hii hali ya hewa kwenu mnaipokeaje?
Siku zote kitu kikija kibaya hamna mtu ambaye anafurahia na hicho kitu. So hatujafurahia hiki kitu, naamini tutajipanga mechi ijayo, tutajirekebisha tuweze kupata matokeo mazuri.
Mchezaji gani leo alikuwa anakupa wakati mgumu kwenye mchezo?
Yanga yote inatupa wakati mgumu kwa sababu unajua unavyoenda uwanjani uende kucheza na mtu mmoja, unaenda kucheza na timu ambayo ni Yanga. So kwa ujumla Yanga pia imetusumbua.
Lakini kwenye kiungo pale ulikuwa kuna watu na bato nao, nani hasa ambaye?
Lazima uwepo na bato na wenzako kwa sababu pia ule mle ndani huwezi kucheza mwenyewe. So na wote ni wachezaji ambao wazuri, wote wachezaji wazuri wote.
Sasa ndo nani katika viungo wa Yanga wale? Mlizidiwa wapi leo?
Sasa hilo mimi siwezi kuliongelea kwa sababu pia kuna benchi la ufundi lipo, kuna taaluma yake, najua wameona, watarekebishwa hivyo.
Bwana, nakushukuru sana.
Asante sana.